Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du. Hii ni darasa nambari 8 katika mwendelezo wa kitabu hiki Sharh al-Manzumati al-Bayquniyya fi Mustalah al-Hadith li Ibn Uthaymeen. Ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa lilmuslimin. Kwenye darasa hii tunaendelea na kutaja aksamu za hadithi. Sheikh alisema awaluha sahihu, kigawanyo cha kwanza ni hadithi sahihi, akaielezea wa huwa, na hiyo hadithi sahihi matasala ni ile ambayo imeungana isnadu, ile sanadi yake, wale wapokezi wake wameungana, wala miushadh, na haijawa hadithi shadh au haijawa na ila ile hadithi. Anaendelea kuelezea hadithi sahihi, anasema yaruihi adlun, hiyo hadithi sahihi inapokelewa na mtu mwadilifu, dhabitun, ni mtu ambaye mwenye kudhibiti, ule udhibiti wake uko sawa. An mithlihi, anapokea mtu huyu mwadilifu, mtu mwenye kudhibiti kutoka kwa mtu mwenye sifa kama za kwake. Kwa hiyo pia alikopokea amepokea kwa mtu mwadilifu pia na mtu ambaye ni mtimamu wa kudhibiti, wa kuhifadhi. Mtu huyu mu'tamadun, ni mwenye kutegemewa, fi dhabtihi, kwenye ile hifadhi yake, kwenye kule kudhibiti kwake anategemewa, wa naqlihi, na kule kunukuu kwake. Qauluhu, kauli yake aliposema kwamba yaruihi adlun, hadithi sahihi inapokelewa na mtu mwadilifu, yani anakusudia anahu, ya kwamba la budda an yakuna rawi, ni lazima awe mpokezi wa hadithi adlan, mwadilifu. Wa hadha huwa shartu rabi'u, na hii ndio sharti ya nne min shuruti sihhati alhadithi, katika zile sharti za kusihi kwa hadithi. Wal adlu, na uadilifu, fil asli, katika asili, huwa listiqama, ni kuwa na msimamo, kusimama sawa sawa. Idha kana at-tariq mustaqiman, njia inapokuwa ni mustaqim, imesimama, imenyoka, laisa fihi i'wijaj, haina makona makona, haijapinda pinda, yuqalu, basi kutasemwa hadha tariqun adlun, hii ni njia imenyoka nyofu, mustaqim manake imekaa sawa sawa. Wa mithluhu al-aswa, na mfano wake ni fimbo almustaqima ambayo imenyoka, yuqalu laha, inaitwa adlatun, kwamba ni fimbo ambayo imekaa sawa sawa. Hadha huwa al-aslu, na hii ndio asili. Lakinahu, lakini inda ahli al-ilmi, kwa wanachuoni, huwa uadilifu ni wasfun, ni sifa fi shakhsi, ambayo inakuwa kwa mtu, yaktadhi, sifa hii inaonyesha alistiqama, usawa, ule msimamo fi dini alionao yule mtu kwenye dini, walmurua, na ule utu aliokuwa nao. Fastiqamatu rajuli, msimamo wa mtu, fi dinihi, kwenye dini yake, wa muruatuhu, na ule ubinadamu wake, ule utu wake, utu tusama adalata, basi vitu hivi vinaitwa ndio uadilifu, msimamo na ule utu, murua ni utu. Wa ala hadha, na kwa mujibu wa maana hii, falfasiqu laysa biadili, mtu muovu si mwadilifu, lianahu, kwa sababu mtu huyu laysa mustaqiman fi dinihi, hajasimama sawa sawa kwenye dini yake, hana msimamo kwenye dini. Falau raaina rajulan, basi lau tutamuona mtu Qati'an lirahimahu, ambaye anakata udugu wake na jamaa zake. Falaisa biadilin, huyu mtu si mwadilifu. Wala ukana min asdaqin nas, hata kama atakuwa ni mtu mkweli sana. Fi naklihi, katika kunukuu kwake hadithi. Kwa nini si mkweli? Kwa nini si mwadilifu hata kama ni mkweli? Li'annahu, kwa sababu mtu huyu ghairu mustaqimin, hajasimama sawa sawa, hana msimamo fi dini, kwenye dini yake. Wakadhalika, na hivyo hivyo, lau wajadna shakhsan, lau tutampata mtu la yusalli, haswali maa aljamaa, pamoja na jamaa, wa huwa min asdaq nas, na huyu mtu ni mkweli sana, fa innahu laysa biadili, huyu mtu si mwadilifu. Fama rawahu la yuqbalu minhu, na kila alichopokea hakikubaliwi. Wadalilu, na dalili ala hadha, juu ya maneno haya, qaulullahi ta'ala, ni maneno ya Allah mtukufu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, in jaakum, ikiwa mtajiliwa, endapo mtajiliwa, fasiqun, na mtu fasiki muovu, binabain, akiwa na habari yoyote, ikiwa mtaletewa na mtu fasiki habari yoyote ile, fatabayanu, ay fatathabatu, thibitisheni habari hiyo, sipokee tu. An tusibu qauman bijahala, an tusibu qauman bijahala, msije mkawaletea watu masaibu, matatizo kwa kutojua, sababu tumepokea habari mkawasibu watu wengine bila ya kujua, kumbe ile habari haikuwa sahihi. Falamma amara Allah, basi pindi alipoamrisha Mwenyezi Mungu Taala bitabyini, hili jambo la kufanya utafiti na kuchunguza, fi habari alfasiq, habari ya mtu fasik, ulima, hapo pakafahamika, anna khabarahu, ya kwamba habari ya mtu mwovu, ghairu maqbulin, haikubaliwi, la yukbalu, haikubaliwi, wala yuraddu, na haikataliwi, hata natabayana, mpaka tuichunguze. Wa nahnu nashtaritu, na sisi tunaweka sharti, fi riwayati alhadithi, kwenye kupokea hadithi, an yakuna rawi, kwenye riwaya ya hadithi tunaweka sharti an yakuna rawi, awe mpokezi, adilan, mwadilifu, yumkinu qabulu khabarihi, inawezekana kukubali habari zake. Walfasiqu, na mtu mwovu, la yuqbalu khabaruhu, haikubaliwi habari yake. Ama aladlu, ama uadilifu, fayuqbalu khabaruhu, ama mtu mwadilifu, fayuqbalu khabaruhu, basi inakubaliwa habari yake, bidalili qaulihi ta'ala, kwa dalili ya kauli ya Allah mtukufu, wa ashhidu, na shuhudisheni, shuhudizeni, dhawai adilin minkum, watu waadilifu miongoni mwenu. Walam ya'murna biishhadihim, na Mwenyezi Mungu hakutuamrisha kuwashuhudisha hao watu waadilifu, ila isipokuwa linakbala shahadatahum, tukubali ushahidi wao. Hivi kwa sababu anna al-amra, hakika jambo lilivyo, hakika jambo biqabuli shahadati, la kukubali ushahidi, man, wa mtu ambaye la tukbalu shahadatuhu, au kubaliwi ushahidi wake, la faida minhu, hakuna faida. Wa huwa laghu, na huo ni upuuzi tu, min alqauli, hayo ni maneno ya upuuzi. Ama almuru'atu, ama utu, faqala ahlul ilmi, basi wamesema wanachuoni, fi taarifi, katika kuelezea maana ya utu, huwa an yaf'ala, ni kufanya mtu, ma yujamiluhu, kitu ambacho kinampamba, kinamtia sifa, kinamletea sifa nzuri, wayuzayinuhu, na kinampamba, wayadaa, na ni kitendo cha kuacha mtu, ma yudanisuhu, kitu ambacho kinamchafua, wayashinuhu, na kinamletea aibu na dosari. Ay anna almuru'ata, anakusudia utu, hiya an yastamala ma yujamiluhu, ni mtu kufanya kitu ambacho kinampamba, kinamletea sifa nzuri, ama manasi, mbele ya watu, wayuzayinuhu, na kinampamba, wayamdahunahu alayhi, na watu wanamsifu kwa sifa ile.
Wa an yatruka, na kuacha mtu ma yudannisu, kitu ambacho kinamharibia kinamchafua, wayashinuhu, na kina muharibia sifa, ndanasi, mbele za watu, kinamchafua mbele za watu. Kama lau faala, kama lau mtu kama lau faala al-insanu, lau mtu atafanya shay'an, kitu fulani, amama almujtama, mbele ya jamii. Wa hadha alfi'l, na hichi kitu alichokifanya, hichi kitendo chake alichokifanya, mukhalifun, kinaenda kinyume lima alaihi nnasu, na ada ya watu na desturi ya watu walivyozoea, kinaenda kinyume na mazoea ya watu, lima alaihi nnasu, na mazoea ya watu au desturi za watu au ada za watu. Fa idha ra'au dhalika alfi'la, basi ikawa watu wakiona kile kitu alichokifanya yule bwana, aduhu fi'lan qabihan, wanakihesabu kwamba kile kitu ni kibaya. La yafaluhu, hawakifanyi kitu kile, illa aradhilu nnas, isipokuwa wale watu duni, wale munhatuna, watu wasiokuwa na hadhi, minasafala, katika watu ambao wana hali duni. Fanaqulu, basi tunasema inna hadha laysa biadl, huu si uadilifu aliofanya huyu mtu si mwadilifu aliyefanya hichi kitu. Wadhalika, na hilo, lianahu, ni kwa sababu muruatuhu, ule utu wake, lam tastaqim, haujasimama sawa sawa, haujawa sawa. Wa bifi'lihi hadha, na kwa kitendo chake hiki, khalafa ma alayhi nnasu, ameenda kinyume na kawaida na mazoea ya watu. Fasaqatat muruatuhu, basi ule utu wake ukaporomoka na kuondoka. Wa mithaluhu, na mfano wake, alana, sasa hivi, lau anna rajulan, lau mtu kharaja fi baladina, atatoka kwenye miji yetu hii ya Saudia, kharaja fi baladina hadha, atatokea kwenye miji yetu hii ya Saudia, baada dhuhuri, baada ya dhuhuri, wa ma'ahu alghadau, akiwa ana chakula lunch ala sahni lahu, kile chakula kikiwa kiko kwenye sahani yake. Waswara yamshi fil aswaq, ikawa anatembea na kile chakula kwenye sehemu za sokoni. Wayakulu amama nasi, na anakula mbele za watu wayakulu amama nasi, na anakula mbele za watu, fi suq, sokoni. La saqatat muru'atuhu, basi ungeliondoka na kuanguka na kupotea ule utu wake, min a'yuni nasi, kwenye macho ya watu. Watu lazima huyu mtu hana utu. Wala swara mahallan, na mtu huyu atakuwa mahallan lisukhuria, ni wa kufanyiwa mchezo na kudhihakiwa, walintiqad, na kukosolewa, min aljamii, kwa watu wote, na watu wote watakuwa wakimfanyia istihza, wakimdhihaki na kumkosoa watu wote. Ama idha kharaja, ama atakapotoka, rajulun, mtu, inda babihi, akawa mbele ya mlango wake, wa ma'ahu ibriqu shai, akawa na birika ya chai, walqahwati, na kahawa, na birika ya kahawa, likayashrabahu, ili ainywe, inda albabi, mbele ya mlango pale kibarazani pale. Fahal yuaddu hadha, je, kinahesabika kitendo hiki anachokifanya huyu min khawarimil muruati, na katika mambo yanayoondoa utu, amla au la? Naqulu, tunasema inna hadha fihi tafsiru, kwenye hili la kukaa mbele ya mlango kuna maelezo au kuna ufafanuzi. Hatuwezi kusema kwamba jambo hili linaondoa utu au haliondoi. Kwenye hili kuna maelezo ya ufafanuzi. Namba moja, fa in kanatil adatu, itakapokuwa ni desturi ya watu, itakapokuwa desturi ya watu na mazoea ya watu, jarat bimithli dhalika, yako katika staili hiyo, fala yuaddu min khawarimil muru'at, basi kitendo hiki cha kukaa mbele ya mlango na kunywa chai na kahawa hakihesabiki ni katika vitu vinavyoondoa utu. Lianna hadha, kwa sababu hiki alichokifanya, huwa urfu nas, ni mazoea ya watu na desturi ya watu, huwa shay'un, na ni kitu maalufun indahum, kimezoeleka mbele yao.
Kama yafaluhu ba'dhu kibari sinni, kama wanavyofanya watu wazima, baadhi ya watu wazima, indana al'an, kwetu sisi sasa hivi hufanya hivyo watu wazima. Wadhalika, na hilo, idha kana awalu nahari, kitendo hicho kitakapotokea ule mwanzo wa mchana. Akhraja bisatan lahu, basi mtu mzima yule akatoa mkeka wake enda babihi, mbele ya mlango wa nyumba yake. Wa maahu shai, akiwa na chai, wal qahwa, na kahawa. Wajaala yashrabu amama nasi, ikawa anakunywa mbele za watu. Wa mamarra bihim, na wale watu wanaopita sehemu zile, qalu lahu, waseme kumwambia yule mtu anayekunywa chai na kahawa, yule mtu mzima, tafadhal, wamwambie hivyo, you are welcome. Fahadha la ba'sa bihi, ila lina shida, lianna min adati nnasi fi'luhu, kwa sababu katika mazoea na desturi ya watu ni kufanya kitu kama hiki. Namba mbili, ama in ata bihadha alfil, ama atakapokifanya kitendo kama hiki, akaja na kitendo kama hiki, ala ghairi hadha alwajhi, katika namna isiyokuwa hii, wakana nasu, ikawa sasa watu yantakidunahu, wanamkosoa, ala fi'lihi hadha, juu ya kitendo hiki alichokifanya. Wasara min maaibi rajuli, ikawa ni katika aibu za mtu kufanya hivyo. Wastahjana nasu, na watu wakawa wanakiona hichi kitendo ni kibaya. Istakbaha hadha alfi'l, hichi kitendo alichokifanya watu wakawa wanakiona ni kibaya. Swara hadha alfi'lu, kitakuwa kitendo hiko alichokifanya huyo mtu, min khawarimil muruati, ni katika vitu ambavyo vinaondoa ule utu. Waqad yakhtalifu alulamau, na wanaweza wakatofautiana wanachuoni, fi ta'dili rajulin muayyan, kwenye kumfanya mtu fulani awe ni mwadilifu. Wa hadhihi taqam kathira, na hili linatokea sana hili. Unzur mathalan, tazama mfano at-tahdhib, kitabu hiki at-tahdhib au tahdhib at-tahdhibi au tahdhibu at-tahdhibi Ibn Hajar au ghairahu. Tazama kitabu chingine, tajidi utakuta anna shakhsa, mtu alwahida mmoja, yakhtalifu fihi alhuffadh, wanachuoni wanatofautiana kwenye hali yake kuhusu yeye. Fayaqulu ahadu alhuffadh, basi anasema mwanachuoni mmoja katika wanachuoni wa hadithi, hadha rajulun la ba'sa bihi, huyu mtu hana shida. Wayaqulu ghairuhu, na asema mwanachuoni mwingine wa hadithi, huwa thiqatun, huyu mtu ni mwadilifu, ni mwaminifu. Wayaqulu akhar, na asema mwingine, idrib ala hadithi, achana na hadithi yake, laisa bishaiin, haina kitu. Fa idha ikhtalafu, sasa watakapotofautiana wanachuoni kwa mtu mmoja, huyu aseme huyu ana shida, huyu aseme huyu ni mwadilifu, mwaminifu na ni mwadilifu, mwingine aseme hadithi zake ziachwe. Famadha na'malu, tunatakiwa tufanye nini? Naqulu, tunasema idha ikhtalafa alulamau, watakapotofautiana wanachuoni, fi mithli hadhihi almas'alati, kwenye mfano wa mas'ala kama haya, wa ghairiha, na mengineyo, fa innana, kwa hakika sisi, naakhudhu, tunachukua, bima huwa arjah, kauli yenye nguvu. Hapo tutachukua kauli yenye nguvu. Fa idha kana alladhi wathaqahu, atakapokuwa yule mtu ambaye amemsema kwamba huyu mtu, amesema kwamba huyu mtu ni mwaminifu, mtu huyu aliyesema hivi akawa a'lama bihali shakhs, anamjua zaidi, anajua zaidi hali za huyu mtu ambaye amesema kuwa yeye ni mwaminifu, min ghairihi, kuliko mtu mwingine. Fa innana, kwa hakika sisi, na akhudhu biqawlihi, tutachukua kauli yake, li'annahu a'lamu bihalihi, sababu huyu anafahamu zaidi hali zake, min ghairihi, kuliko mtu mwingine. Walihadha, na kwa sababu hii, la nara ahadan, hatuoni mtu yeyote, yaalamu hala shakhs, anafahamu hali ya mtu, illa man kana bainahu wa bainahu mulazamatan, isipokuwa mtu ambaye kuna baina yake na baina mwingine kuna ule ukaribu. Fa idha alimna, basi tutakapofahamu Anna hadha rajula, kwamba mtu huyu mulazimu lahu, analazimiana na huyu, wawasafahu bil adalati, na akamsifu kwamba huyu mtu bwana ni mwadilifu, na tunafahamu kwamba yualazimiana naye. Kulna, tutasema huwa a'lamu min ghairihi, huyu mtu anamfahamu zaidi huyu mtu kuliko mtu mwingine. Fanakhudhu biqaulihi, tutashika ile kauli yake. Wakadha, na hivyo hivyo ma idha dha'afa ahaduhum, atakaposema mtu mmoja kuwa huyu mtu ni dhaifu, atakapomdhoofisha rajula, mtu mwingine, mtu mmoja akamdhoofisha mtu mwingine akasema huyu mtu ni dhaifu, fakana mulazima lahu, na huyu mtu aliyedhoofisha ni mwenye kulazimiana na yule mtu aliyodhoofishwa. Wa huwa a'rafu bihalihi, na huyu mtu anazifahamu vizuri hali za huyu mtu mwingine, min ghairi, kuliko mtu mwingine. Fa innana, kwa hakika sisi hapo, na akhudhu biqaulihi, tutachukua kauli yake. Falmuhimu, jambo lilokuwa muhimu hapa, annahu idha ikhtalafa huffadhu alhadith, ni kwamba watakapotofautiana wanachuoni wa hadithi, fi ta'dili rajulin, kwenye kitendo cha kumuona huyu mtu ni mwadilifu, au tajrihi, au kumjeruhi, wakana ahaduhuma aqraba ila ma'rifati almawsuf min al-akhar, ikawa mmoja wa kati ya aliyemuona huyu mtu ni mwadilifu au mwingine hajamuona huyu mtu ni mwadilifu, akawa mmoja wa wawili hawa yuko karibu zaidi na kufahamu na kumfahamu yule mtu anayepewa sifa ya uadilifu au sio mwadilifu, min al-akhari, akawa yuko karibu zaidi kuliko mwingine. Fa innana, hakika yetu sisi hapo, naakhudhu biqauli, tutachukua kauli mani ya mtu ambaye wa aqrabu ilayhi, yuko karibu sana na huyu mtu. Sababu watu wako karibu, mmoja yuko karibu au huyu yuko karibu, mwingine yuko mbali na huyu mtu, tutachukua kauli ya mtu ambaye yuko karibu zaidi. Wa a'lamu bihalihi, na tutachukua kauli ya mtu ambaye anafahamu zaidi hali za huyu mtu mwingine, mimi ghairi, kuliko mtu mwingine. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'la wa a'lamu, alhamdulillahi rabbil alamin.